Lakini msisahau kwamba stage mnaiona ilivyokuwa imetaradadi pale. Usiku wa leo linafanyika balaa zito, balaa kubwa sana. Alimkaribishe Dostale au mtu anataka kuzungumza sasa hivi.
Nilizungumzia kuhusiana na msamaha wa H Baba Diamond. Najua viongozi wote wa WCB wako hapa. Nadhani hii ndio fursa pekee ya kumpa nafasi aombe radhi ili maisha mengine yaweze kuendelea, au sio jamani? H Baba uko wapi? H Baba. H Baba huyu hapa msamaha. Hey! Wasafi Beti mkwanja kila bet. Hakupendi mwe huyu. Wasafi Beti mkwanja kila bet. Imeisha hiyo. Kwa fela hapa. H Baba nilisema mimi ndo chawa Diamond, nikwambia nitayamaliza. Mabosi zangu hao wote wananipenda, Tale, Fela hawana chuki na wewe, wanakujua ni ndugu yao na wewe ni kaka yake. Ongea chochote hapa kuhusiana na Wasafi Bet, lakini na yoyote ambayo unayo moyoni bro. Kula na kofia. Geukia kule.
Wana Mwanza, wana Mwanza, wana Mwanza. Kwanza mpigeni makofi Diamond Platnumz. Dangote. Eh bana, H Baba mtoto wa Mwanza kwemba geke unene na lenzo kuma geke ndio mwenye mji. Nimewakaribisha, mvua ilikuwa inasumbua, umeiona tena?
Imepotea.
Huyo ndio H Baba sasa. Jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja. Nasibu anajua tulikotoka mimi na yeye. Cha kwanza. Mimi huyu ni ndugu yangu kabisa. Yaani unapozungumzia ndugu, huyu ni ndugu yangu. Chochote kilichokuwa kinaendelea, naomba tusameane kuanzia leo. Jambo letu la leo liwe la heri na baraka zote, kwa sababu mimi ni mwanafamilia na tayari kwa kuwa nimeshavaa hii kofia na hii, mimi ndo balozi sasa hivi wa Wasafi Bet.
Danadana uwe.
Daradara sasa
Mpe danadana. Hapo sasa ndo nimekukodisha umue. H H H H H H H H H H. Uwa sasa. Leta maiki. Uwa baba. H H H H. Ndugu yangu sasa uta 3 4 5 6 7 8 9. H H H we H baba we H H we H H H H Piga kelele! Wasafi Bet! Safi sana H Baba ndugu yangu bana, yameisha baba. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
ndugu zangu, ile milioni 10 ndo nichukue mimi.
Wewe ni mwehu sasa ufukuzwe leo leo.
Milioni 10 ndo nichukue mimi. Eh bana, mimi nasema kitu kimoja tu. Diamond Platnumz ndugu yangu, narudia tena ndugu yangu, ndugu yangu. Tumetoka mbali mimi na wewe. Yote alishakwisha. Mimi mwenyewe hujaniita, nimekuja mwenyewe.
Yes.
Ungeniita sawa, nimekuja mwenyewe kwa mapenzi yangu. Sio kwamba sijui ukubwa wako, naheshimu ukubwa wako. Respect kwa unachokifanya na kutuwakilisha Watanzania. Mimi mwenyewe nafurahi na enjoy kwa sababu tulikotoka tunajua. Kwa hiyo yote yale sijui nataka kulewa yalishaisha. Yaani mimi ndo nimeomba msamaha, sio yeye. Nisamehe baba. Huu mji wako kuanzia sasa hivi. Karibu sana Mwanza, karibu sana Simba. Fela, mdogo wako naomba unisamehe pia. Babu Tale, mdogo wako naomba unisamehe pia. Wasafi wote naomba mnisamehe pia.
Tumekusamehe baba.
Nimekoma.
Safi sana eti baba ndugu yangu. Relax, kaa hapo baba.
Ndugu zangu, lakini ukiacha tu hivyo, Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kama vijana, hususan vijana wa sasa hivi ni vijana ambao tunatafuta riziki, tunatafuta maisha, na no matter hata itokee kuchonganishwa na watu vipi, mwisho wa siku tunatulia na akili zetu, tunakaa tunakumbuka sisi ni ndugu, ni familia, hatuwezi kugombana. Au vipi bwana? Hatuwezi kukubali shughuli zetu za kutafuta riziki zikatutenganisha, zikatulia udugu wetu. Mimi na Shibaba tumetoka mbali sana, yeye anajua mbali sana. Tukumbuka kipindi tunaenda kwenye mabonanza ya Tonga Lupita kila Jumamosi kule. Tunafika tunakutana na watu wanakuja na magari, watu tunaangalia, watu wa sitatoboa.
So tumetoka mbali sana na hata yote vilikuwa vinatokea, nilikuwa naamini kuna siku vitaisha, tutabaki kuwa kama familia, kama ndugu. Mwisho siku duniani hapa tunapita na tuko hapa katika kuiwakilisha Tanzania, kwenye kuwakilisha mziki, ili hata kesho na kesho kutwa tukifa tuache njia nzuri na sahihi kwa vijana wapya wanaokuja kufanya mziki na mambo mengine. Yes. Baba Wasafi nyumbani na karibu tena rasmi. Na sisi binadamu hatuwezi kupatia. Inawezekana hapa katikati na tukakoseana, tusameheane, hatuwezi kupatia. Yaani sisi binadamu tumeumbwa kukosea. Kwa watu ambao wamesoma dini yetu sisi tunasema laiti binadamu tungekuwa hatufanyi dhambi, hata hapa duniani tunaambia tusingewepo. Tungekuwa tutendi dhambi. Tunakosea sisi, tunakoseana. Kuna wakati mimi binadamu naweza kumkosea Chibaba, kuna wakati na yeye anaweza kanikosea. So lazima tuangalie nia yetu ilichokutanisha sisi ni nini. Sisi ni vijana, sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa sawa siku zote. Tunapokoseana tunaonekana sawa, maisha yanaendelea. Nimshukuru sana ndugu yangu Mwijaku. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao pia ni mfano bora katika kutafuta riziki. Na mara nyingi mimi nakuwa nasemaga, of course game yetu lazima iwe na vitu vya kuentertain na nini. Watu majumbani wasichukulie vitu personal. Sio vitu personal. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kumwataki mtu. Tuwezi kugombana mimi na Mwijaku bila sababu. Huwezi kuongea vitu vya kuniataki mtu bila sababu. Tunaongea, tunachangamsha genge, tunatafuta riziki. So tunataka mtu support katika riziki tunayoitafuta. Hapo bwana. Na pia upande pia wa Baba Levo pia akiwa anamzungumzia mtu yeyote sio tu huku, hata upande mwingine. Mimi hamaanishi kusema kumuungulia mtu vibaya au kama ana nia mbaya, ni kuchangamsha genge, kwa hiyo tusichukiane. Ni kama vile mpira Simba na Yanga au timu zingine zinakuwa zina maneno maneno, tunarushiana, kuchangamsha genge, mashabiki wa furaha, mwisho wa siku tunapata riziki, watoto wanakula, wanaenda chooni, basi ndio hivyo. So asante sana Chibaba, leo tuko nyumbani kwako na huu mji ni wa kwako. Asante kwa kunikaribisha. Baadaye tunafanya balaa pale na naamini kabisa mimi baadaye na Chibaba tunakuwa tuna kazi nzito pale. Tunamjua Chibaba katika sekta ya kwenye stage. Ana masiara. Nikiwa nipo mjini kwake lazima nipate baraka zake na nitafurahi kama nyimbo moja tutaipiga kwa pamoja pale. Ataniambia yeye kama tutapiga tutapiga sebene jipo, tutapiga yote pale. Kuna vitu nijifunze nichukue kutoka kwake pia.
Yope.
Yes. Sasa
Wasafi Beti.
Mkwanja kila bet.
Mi kwanza nimpongeze sana H Baba kwa kile ulichokifanya. Kwenye imani yangu, you are my Muslim brother. Umekifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuongoza tufanye. Na pia nikupongeze Diamond, umepokea kama binadamu, lakini tumesema wote tumesameheana. Lakini ili iende vizuri, kwa kuwa nina nafasi kwenye uongozi wa WCB, ili iende vizuri, H Baba naye ni brand, amefika hapa na jezi yake ya Yanga yenye brand nyingine, mmemvua na mmemvalisha nguo zenu za Wasafi Beti bila kutaka, lakini kwa mapenzi yake na Wasafi, kwa mapenzi yake na Diamond amefanya. Nikiwa kama kiongozi wa Wasafi leo, H Baba tutawapigia watu wote walioko Dar es Salaam, tutakugea mkataba wa miezi 3 au midogo.
tunamuongeza tamka mwaka. Tuanze kwenye mwaka.
Mwaka. Ulitela mbwe.
Naona mimi nilimpa miezi 3, CEO mwenye saini yake amesema mwaka mmoja. Ndugu yangu, njaa haina rafiki. Hii ni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, amesema kazi iendelee, na wewe nenda kapige kazi.
Suluhu Hassan.